Bwana, ishu kubwa ambayo iko mitandaoni na imechukua nafasi kubwa ni ishu ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na ex wake wa zamani, namzungumzia hapa Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, hii ni ishu ambayo imechukua nafasi kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, na kama utakuwa mfuatiliaji mzuri au mitandao ya kijamii, basi hii itakuwa ija kupita ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna teksti ama meseji zimevuja katika upande mzima wa Kajala Frida na rafiki yake Jackie wakiwa na chati kumzungumzia Harmonize na akiwa na chati kurudisha mahusiano kati ya Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na baby mama yake huyo ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, cha kufanya ni kwamba ni kumstoa kaka, ni kumstoa mjomba, ni kumwambia kwamba ili Chapo yuko right now kwa hewa kuletea taarifa hii hapa kubwa kweli ambayo itahusisha watu watatu. Nitamzungumzia hapa Konde Boy Harmonize, na pia vilevile nitamzungumzia Kajala Frida ama Kajala Masanja, na pia vilevile nitamzungumzia mtaalamu wa umbea ama mtaalamu wa ubuyu kutoka pale Clouds Media Group, na usi mwingine bali ni Soudy Brown, mzee wa makolokocho. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku hii ya leo, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwezi huu wa nne, katika mwezi huu wa nne katika mwaka 2022, tutaona mambo mengi kweli kweli katika upande mzima wa muziki na katika upande mzima wa entertainment katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mmoja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao wamekuwa wakienjoy kweli kweli penzi la Harmonize, basi si mwingine ni mtu mzima Kajala Frida ama Kajala Masanja, Mama Paula. Yani hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amekuwa akionyesha upendo wa dhati kabisa kwa bibi mama yake ambaye ni Kajala Frida. Ilifikia hatua mpaka ya kuchora tattoo. Yani Harmonize amekuwa akichora herufi K katika upande mzima wa kulia wa shingo yake akimaanisha Kajala, na pia vile vile mtu mzima Kajala Frida amechora herufi H akimaanisha Harmonize katika upande mzima wa kulia wa shingo yake. Ninazungumza mpaka hivi leo na wewe, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wote hao wawili hawajafuta tattoo hizo katika upande mzima wa kulia wa shingo zao. Yani Harmonize hadi hivi leo ana tattoo ya Kajala Frida, na pia vile vile Kajala Frida mpaka hivi leo ana tattoo ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu hao wawili wamekuwa wakidumu katika mahusiano ya muda mrefu, na pia vile wamekuwa wakionyesha na upendo ingawa wameweza kuachana katika siku hizi katika mwaka ule wa 2022, katika mwanzoni kabisa wa mwaka huu 2022. Nikukumbushe kidogo, tunafahamu kwamba Harmonize ameweza kuachana na bibi mamake ambaye ni Brianna kutoka pale nchini Australia katika bara lile zima la Ulaya, akiwa ni mwanamitindo wa nchi ile ya Australia na akiwa mwanamitindo wa bara zima la Ulaya. Tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akirudi na mpenzi wake huyo kutoka pale nchini Australia baada ya kutoka katika tour yake ile ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani. Baada ya hapo kurudi ndipo mapenzi yakahamia kwa upande mzima wa Brianna, na mambo yakawa mengi mengi kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize na Brianna, na mpaka Kajala Frida akaweza kuweka kushoto ama kukaa upande wa kushoto baada ya kuona Harmonize yuko Bennett sana na Brianna kutoka pale nchini Australia. Lakini jambo ambalo limekuwa likimake headline katika mitandao ya kijamii ni jambo hili hapa ambalo limekuwa likizungumziwa mara kwa mara. Nazungumzia jambo hili hapa la teksti ama message ambazo zimekuwa zikivuja zikionyesha wazi kabisa kwamba Kajala Frida amekuwa akicheza na Jackie wakiwa wanazungumzia penzi la Harmonize juu ya Kajala Frida ama juu ya mahusiano ya Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy. Nikukia update nyuma kinaonyesha wazi kabisa ni nini ambacho Jackie marafiki kipenzi wa Kajala Frida akiwa na chati na Kajala Frida wakiwa wanazungumzia mahusiano yake yeye Kajala na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Kama hujafanikiwa kuona beti hiyo, basi hakikisha unapita vizuri kwelikweli katika channel pendwa ya East Vines na kuangalia video moja baada ya moja, ili mradi uweze kuona nini ambacho nakizungumzia na nini ambacho najaribu kukuelezea kwa umakini zaidi, uweze kuelewa nini ambacho kimekuwa kikimake headline katika mwezi wa 4, siku hii ya tarehe 8, siku tulivu kwelikweli, siku ya Ijumaa.
Bwana, nilikuwekea hizo text message ambazo zimekuwa zikionyesha zimevuja katika upande mzima wa WhatsApp, ikionyesha wazi kabisa kwamba Kajala Frida yuko na Jackie wakiwa wanajadili mahusiano yake yeye na Harmonize. Sasa bwana, kumekuwa na uvumi mkubwa ambao umekuwa ukisambaa katika mitandao ya kijamii, ingine kuonyesha wazi kabisa kwamba hizo text message ambazo zimekuwa zimevuja ni mtu mzima Soudy Brown mzee wa Makolokocho ndio amejaribu kuzitengeneza zikiwa ni za uongo. Kwa mujibu wa Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama mtoto mmoja, mama Paula, amesema wazi kabisa kwamba hizo ni text ambazo sio za ukweli, na hizo ni text ambazo mtu mzima Soudy Brown mzee wa Makolokocho amejaribu kuzitengeneza ili kutafuta content na kujaribu kuwashawishi wa Tanzania na kujashawishi jamii nzima ya Tanzania waweze kuangalia kwamba Kajala Frida anajaribu kuonesha mapenzi kwa upande mzima wa Harmonize, ingawa aoneshi katika jamii hii ya Kitanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Sasa bwana, mtu mzima Kajala Frida ama Kajala Masanja ameweza kuonyesha wazi katika kuchukiwa jambo hilo ambalo Soudy Brown mzee wa Makolokocho amelifanya katika mitandao ya kijamii katika mtandao mama wa Instagram. Hivyo basi siku ya leo mtu mzima Kajala Frida ameandika ujumbe mzito kwelikweli, na ujumbe huu umekuwa ni ujumbe mkali ama ujumbe wa matusi makali kwelikweli katika upande mzima wa Instagram, ukienda kumlenga moja kwa moja Soudy Brown mzee wa Makolokocho kutoka pale CMG, nazungumzia Clouds Media Group iliyopatikana mitaa ile ya Mikocheni. Tutaenda kusoma ujumbe ambao ameandika Kajala Frida katika peji yake nzima ya Instagram, na nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu na nini ambacho amekitokana kuhusu jambo hili ambalo Soudy Brown amekuwa akisambaza jumbe hizi ama chati hizi zikimuonesha wazi kabisa Kajala Frida akiwa na rafiki yake Jackie wakiwa wanajadili mahusiano yake yeye Kajala na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Mbona twende haraka haraka tusome ujumbe huu ambao ameandika mtu mzima Kajala Frida katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, na nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu. Bwana Kajala Frida ameandika ujumbe huu hapa, ameandika hivi: Soudy Brown, usione na kaa kimya ukizani mimi ni mjinga, lakini ilipofikia wewe kutunga message kuonesha jamii mimi na chati na mtu, umenikosea sana na umenikwaza. Kama umbea wa kuandika, kama umbea una wa kuandika, si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo. Da, inasikitisha sana. Emoji pale za kusikitisha ikionyesha wazi kabisa kwamba amechukizwa kitendo alichokifanya mtu mzima Soudy Brown kutunga text message katika upande mzima wa Instagram na kujiaminisha Tanzania au jamii nzima ya Tanzania kwamba Kajala Frida anajaribu kumplease mtu mzima Harmonize na ili mradi waweze kurudiana katika upande mzima wa mapenzi yao. Narudia tena ujumbe huu ambao katika mtu mzima Kajala Frida ameandika hivi: Soudy Brown, usione na kakimya ukazani mimi ni mjinga, lakini ulipofikia wewe kutunga message kuonyesha jamii nzima mimi na chati na mtu umenikosea sana na umenikwaza, kwa maana umbea, kama una umbea wa kuandika si ukae kimya, kwani lazima uandike vitu vya uongo. Da, inasikitisha sana. Kwa emoji pale vya kusikitisha. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Soudy Brown, Harmonize na baby mama huyu ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana, ukiwa kama mdau, dosha comment yako kutuambia wewe kwa maoni yako, nadhani ni kweli Soudy Brown ametunga ujumbe huu ama ni kweli Kajala Frida amekuwa akichana rafiki yake Jackie kuhusu penzi lake na Harmonize. Dosha comment yako kutuambia kwa maoni yako, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.